Aya bwana, karibu sana ndugu zangu wote ambao mko nasikiza matangazo yetu kutoka Baraka1 TV. Ikiwa ni saa 6 saa za Afrika ya Kati, 7 majira ya Afrika ya Mashariki. Kwanza kabla ya kusonga mbele, ndugu yangu, ni kuhitaji tu tafadhali sana like pia subscribe Baraka1 TV, ikiwa na maana kwamba jiabone na pia uweze kuwa na like na kukomante juu endelee kuwa napata matangazo yetu kupitia Baraka1 TV, na support yako ni ya muhimu sana. Tunahitaji support yako kwa ajili ya kuweza kusonga mbele. Yaani unapokuwa una like na una subscribe ni support tosha, na ni kitu ambacho pia tunakihitaji sana kutoka kwenu. Nitoe shukrani za dhati kwa ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko mnatusikiliza kutoka pande zote za dunia. Najua ni jambo la heri sana, na pia vile vile na nimuone ndugu yangu Jide Kizenga Tembele, King Sele, Kizabe Ayeba, Mashaka Ayamba, Dedone Butoto, Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Maine, Da Feza, Da Letesha, Da Asha, Da Irene, Kisi Kandeke, Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramake Afrika Kusini, Mohamed Papi Rajab, pia sijamsahau ndugu yangu Kitangoi, huyu ni Kitangoi kutoka maeneo ya Georgia, huko United States of America. Big up sana bwana Kitangoi na Yahaya Hussein pia kutoka Dar es Salaam, na wote ambao mko mnatusikiliza kutoka pande mbalimbali za dunia ikiwa ni Australia, Canada, USA, Central na East Africa na Europe, kote ambako matangazo yetu yanakuwa yanasikika vizuri sana. Ndugu zangu, niwaletee kile ambacho wengi wanakikatia tamaa. Wengi wanakikatia tamaa. Mmesikia kwenye matangazo yetu ya asubuhi na pia mmesikia kupitia Jeune Afrique. Kagame anasema kwamba hatatoka mu RDC. Aliulizwa maswali yasiyopungua 7 na nitajaribu kukuletea yale maswali na jinsi alivyokuwa na jibu, na vile vile jinsi wewe mwenyewe ukiwa unamsikiliza na unamwangalia anachokizungumza utagundua kwamba kuna tofauti mkubwa sana. Unajua kuna tofauti kati ya mtu mwenye iko naongea ukweli, unapokuwa unamwangalia tu usoni unajua huyu iko naongea ukweli, na mtu ambaye iko naongea uongo utamuona tu kwamba huyu iko nazingua, iko ni hivyo. Sasa Kagame amezingua, ina maana amewasha moto kwenye kichwa cha Donald Trump. Kagame amewasha moto kwenye kichwa cha Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Kagame anafikia kunivo mpaka ya kudefie Etats-Unis, anaitukana Marekani. Kagame wana. Najua Waswahili walisemaga kwamba sikio la kufa halisikii dawa. Unaona? Babembe bakasema matoma ulongo mikiungwa mashile mnyongo. Masikio ya pongo inasikiliaga mchungu. Sasa wanaanza kuitokotesha supu ndo saa inasikiaga. Na pia wakasema majuto ni mjukuu. Sasa alichokifanya Kagame, amefanya makosa makubwa mno. Kosa la kwanza la Kagame ni kudefie Etats-Unis. Unaona, hilo ni kosa kubwa la kwanza, kwa sababu ni watu ambao infua unawaonyesha madharau hadharani hivi, wanakuaga hawawezi kusapoti madharau, kwa sababu ni sawasawa na kuwashusha heshima, kuwavua nguo hadharani. Sasa hili ni dhambi kubwa kwa USA. Kosa la pili ambalo Kagame alilifanya ni kusema kwamba uwepo wa M23 ku est ya Congo ndo security yake. Unaona, M23 kuwepo ku est ya Congo kwake yeye ndo security. Hilo ni kosa kubwa kidiplomasia. Hapa inaonyesha moja kwa moja kwamba Huyu mtu anashirikiana na adui. Kosa la tatu alilofanya Paul Kagame kwenye interview yake ni kukubali kwamba yeye ndiye aliyempa njia Kabila. Unaona? Alipa njia Kabila. Na makosa mengine yanaingiliana umu humu ndani. Na pia ukifuata justification yake haieleweki. Tuanze na hili swala ya kumpa njia Kabila. Hapa nitapanda na kushuka vile vile, sababu kuna maelema hapa za muhimu sana zenye unatakiwa uweze kuzielewa mpaka yeye anafikia mwinivo ya kusema hivi. Alisema sawa, anamuuliza swali kwamba uwepo wa Kabila Goma haukwambii kitu. Akasema unaona, Kabila ni mtu mwenye tayari yeye ana matatizo yake, ni mtu mwenye anafuatiliwa na serikali ya Kinshasa, washamnyang'anya vitu vyake, washamkondane, na sasa mtu anakuja ananiomba kwamba nimpe njia apite aingie Kigoma. Sasa shida iko wapi? Wewe mtu kama huyo unaweza kumfanya yeye? Kwa sababu iko anapigana na serikali ya Kinshasa, na ndo shida hiyo hiyo yenye na mimi pia niko nayo hapa. Ina maana kwamba kidiplomasia kweli kweli kwamba Rwanda ni mlango ambao unaweza kumpokea kila adui mwenye iko na lengo la kuiharibu Kongo. Donc moja kwa moja Kongole yeyote mudunia anatakiwa atie akili kwamba Rwanda haiko mtu wa kutegemea hata kidogo. Unaona kwamba Rwanda sio taifa lenye sisi tunaweza kufanya confiance naye, kwa sababu hatupendi. Badala yake yeye anapenda atutumikishe sisi, aendelee kutuangamiza sisi, tuendelee kupoteza sisi, yeye aendelee kupata faida. Ndio maana yenye yeye akasema hivyo. Kitu kingine hapa hapa pia sawa, walimuuliza kuhusiana na mtoto wa Habyarimana anakuja Kinshasa. Akasemaje hapa? Akasema kwamba unaona hicho kitu sio kitu cha kuchukulia kawaida. Koma mtoto wa Habyarimana atakuja Kinshasa, ina maana kuna complot yenye wako wanatengeneza yeye na Kinshasa dhidi yetu. Kwa hiyo hatuwezi kuchukulia kawaida, ni lazima tukue na manketiri kubwa juu ya ile swala, na ni swala lenye tunalifumbulia macho kwa kiwango kikubwa, kwa sababu kuko mahusiano kati ya mtoto wa Habyarimana kule Ufaransa kwenye anaishi, wako na connection zao na pia wanashirikiana na FDLR. Kwa hiyo wao lazima wakae macho juu waweze kukomesha kile kitendo. Tunarudia huo huo mio swali. Yeye alikubali kupitisha maadui waingie juu ya kuondoa serikali ya Kinshasa, kisha yeye anasema ni vibaya mtoto wa Habyarimana kushirikiana na serikali ya Kinshasa. Unaona hapo, unaelewa nini pale? Yaani bora yeye aangamize, lakini yeye asiguswe. Alipouliza swali hilo hilo ambalo liko lié na Hippolyte Kanambe, anasema kutokana na gisi Kanambe iko frustré, M23 haiko M23, inaitwa Alliance Fleuve Congo bar M23 yenye iko associé, iko lié na chef de l'État wa zamani Hippolyte Kanambe Joseph Kabila. Yeye ndo mwenye M23. Nafikiri niliongelea hili swala la Kanambe kuwa mokolo M23 jana mchana. Huko anamuelewa Paul Kagame vizuri vizuri hapa. Tunakuja swala la M23 égale ya sécurité. Selon yeye, Kagame anaestime kwamba jinsi M23 iko ku est ya Congo. Tuelewane hapa. M23 ku est ya Congo ndo sécurité kwake. Ina maana M23 ikitoka mu est ya Congo, mu Rwanda amuna sécurité. Tuulizane, avant ya arrivée ya FPR hii ya Barwande ya Bakagame ku pouvoir, Mnyarwanda gani mwenye alikuwa na sécuriser ko na ni Zaire kwa Rwanda? Eske mlikuwa ba Rwanda mu Zaire juu ya kusécuriser Rwanda? Hakukuwa. Eske Rwanda haikuwa na amani? Ilikuwa na amani. Wanani wenye walivuruga amani mu Rwanda? Haikuwa Kagame. Wao ndio walikuja na vita mu Rwanda na ndio kusababisha genocide mu Rwanda na kufanya mpaka mu Rwanda mkakuwa marebelio za mingi mingi. Ni Kagame. Kagame anasema ni heri M23 iendelee kubakia mu est ya Congo juu yeye ndio iko na amani, sa M23 iko mu est ya Congo. Hii nayo vile vile ni kwamba M23 égale ya Kagame. Sasa ndugu zangu, swali ni hapa hapa kwa wale wenye wako naungana mkono na M23. Kisha uniambie kwamba Corneille Nangaa yeye ndo bosi wa M23. Eti Bisimwa wao ndo wenye M23. Huoni kama ni maitikete? Na naelewa kwa sababu kila Kongomani ashaelewa kwamba hawa watu ni mapopi za PAUL KAGAME. Tuchukulie swala la kuitukana Marekani. Kagame anasema kwamba Marekani haitaleta suluhisho kwa huu mgogoro kwa sababu walitakiwa kwanza Marekani wao waijumuishe Rwanda, waiambie Rwanda inataka nini. Rwanda ndio itoe mapendekezo yake kwa kile kenye inatakiwa kifanyike Mkongo, kwa sababu Rwanda iko na mesure defensive, defense measures ndo wao wamekamata. Sasa mesure defensive utakamatia kwa kutia majeshi yako mwinchi nyingine, iko na pretend kusema kwamba bo whatever, kama ndo hivyo, kivyovyote vile, kama ni wanajeshi ndo wako ardhini kivyovyote vile, lakini ni mesure ya defense. Sasa mesure ya defense kwa kutia wanajeshi wako mwinchi ya wengine, eske hiyo haiko kuenvahir nchi? Hapana, ni mesure ya defense. Okay, kama wako ndani ya nchi unategemea kuwatoa wakati gani? Anauliza sasa Kagame. Sasa selon logique yako wewe unaona kwamba nikitoa mesure ya defense pale, sisi huku tuje tuvamiwe, itakuwa namna gani? Sitatoa mesure ya defense, ile tunaiweka ni juu ya kujidefendre sisi. Sasa unaidefendre na banani? Na defendre kote contre FDLR. Hatuwezi toa mesure yetu ya defense kabla FDLR wenyewe hawaja kuwa neutralize. Tunataka FDLR wakuwe neutralize. Wakisha kuwa neutralize au FDLR, kisha sasa na sisi ndo tutatoa mesure yetu ya defense. Wakati Marekani ilimwambia atoe moja kwa moja vikosi vyake nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo bila kupoteza muda na aache kuwasaidia M23. Yeye anasema sitatoa vikosi vyangu mu RDC na nitaendelea kusapoti M23 na nyinyi Marekani mfanye kenye mtajisikia sasa kufanya. Unasikia, huyo ndo PAUL KAGAME amedefie Etats-Unis. Kagame ameipanda Etats-Unis mkichwa, anamkanyaga Donald Trump. Nafikiri Marco Rubio, sekretari wa Etats-Unis, nafikiri pia ndugu yetu Massad Boulos, charge na masuala ya Afrika wa Etats-Unis, wamepata hii malalamiko, na vile vile makamu wa rais wa Etats-Unis, kwa sababu wao ndio wanashughulikia hii kesi, na hata masenators wa Etats-Unis na hata treasury ya Etats-Unis ambayo imeweza kutoa sanctions kwa ajili ya Kagame na watu wake, imesikia interview ya PAUL KAGAME jinsi ameidharau Marekani. Sasa hii kitu inaleta sura gani kwa utawala wa Kagame? Hii kitu inaleta sura yenye inatafsiriwa kwamba Kagame yupo mbioni kupoteza supu yake, na inaleta advantage gani kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Kitendo cha kusema kwamba mbona Kongo ndo iko inasikilika na niveau ya kimataifa, mimi ama sisi hatusikilikake tena, eh? Kwa nini Kongo yetu kila Kikongo atasema ndo wanasikiliza?
Unafikiri ni miaka mingapi walikuwa wako namsikiliza nani Rwanda? Miaka zaidi ya 30. Rwanda iko nasikilizwa tu, akija kuwa anasema hivi anasikilizwa. Na kitu kenye kilini interesse zaidi sana ni kuhusiana na kulever kwa ile 20 millions ya euro kwa forces za Rwanda ziko Mozambique. Si Rwanda ana défier Union Européenne, anawambia hivi, mko natoa ka 20 millions wakati si tunadépensaka plus ya 20 millions, tunafika hata ma 50 millions. Sasa ako ka 20 millions ndo mnaanza kunileteletea sema ho tutakata tutakata. Aya, kama mnakata ka 20 millions kenu basi mkate na mimi nitatoa vikosi vyangu Mozambiki, unarudi Rwanda. Wanani watangaika pale? Kuko makampuni za Bafrançais, ma Total Energy, makampuni gani zile na sino tu tunazilindia amani. So kama wanataka amani walipe, na kama hawataki kupata amani basi juu kutafuta amani ni gharama. Hapana, mwi dunia kwa watu, mwi dunia kuna watu. Unajua kuna wale watu ambao wao wanakuwaga washaishiwa. Unaona Kagame iko na kanseri ya ubongo. Sasa kwake yeye pale hapotezi kitu, hana cha kupoteza. Atu moment anajua kwamba anaweza kudisparaître mufaso yote, akuwe iko mzima, akuwe ni coup d'etat ama ni nini, kanseri ya ubongo inaanza kumtravailler mpaka iko anatafuna hadi bongo yake. Ndio maana unaona hana cha kupoteza. Sasa ile ni shida, kwa sababu iko naiacha Rwanda mu mashida. Ona gisi alidéfier Union Européenne, ona gisi alidéfier Etats-Unis, anaidéfier mpaka Nations, Umoja wa Mataifa. Kagame iko na idharau Umoja wa Mataifa, imetoa resolution 2877 ya Rwanda. Kila expert wa Nations Unies wanasema armée rwandaise iko mu RDC, toka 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 toka. Yeye anakwambia sintatoka. Ndio ile yenye tu tunaimba katoto lala, mimi katoto silali. Unaona, Rwanda toka, mimi Kagame sitoki. Sasa nini kinafuataga sasa mtoto anakataa kulala? Nafikiri wazazi wanaelewa. Sasa hii yote ni kitu ambacho serikali ya Kigali inakwenda kupoteza na of course ishapoteza. Sasa turudilie katika kuweza kuweka mambo sawa. Wakati rais wa nchi Felix iko anazungumzia kuhusiana na Hippolyte Kanambe kuhusika na kuwa na relation na M23, Wakatange na ndugu zetu wengine walikuwa nakataa sana ili swala. Sioni leo watu wa Kinshasa baadhi ya watu ambao ni wa PPRD leo watakuja kujisikia vipi kuona kwamba bosi wao ndo mwenye iko na massacre batu mu RDC. Juu ima massacre yote ni Kabila ndo iko naifanya, na ole wake saa yenye sasa atakuja kujitokeza hadharani aseme ewan, sasa kenye kitakuwa kikuwe, mimi ndo mwenye niko hapa. Itakuwa ni échec kubwa kwake, na hata wale wenye walikuwa nakula rushwa mu FARDC watakuwa wamemwagiwa damu ya bainosa mumacho, hawataona kenye wako nafanya mbele, na FARDC itapata morale ya nguvu. Mimi natamani ajiproclame officiellement, sawa, avae tenue, yes ni rebelle, yeye ni rebelle, avae tenue aseme kwamba mimi Hippolyte Kanambe kuanzia leo désormais nakamata opération commandement ya AFC M23. Tumone ye rebelle aingie sasa field, afanye vile, asiendelee kubakibakia nyuma ya mgongo, abakie nyuma ya mgongo, ashajulikana yeye ndo mwenye M23. Sasa najiuliza wale wajene wote wa PPRD wa FCC, sasa mnamwona ndugu yenu ndo chef rebelle, eske mtaendelea kumfuata ama mtafanya namna gani? Juu mpaka leo kuko watu wenye hawaamini kwamba Hippolyte Kanambe ndio iko nyuma ya M23, yeye ndio iko naongoza M23. Unaona Kagame amejisafisha, yeye amejisafisha kwamba kuwa ndio bosi wa M23, lakini amesema kwamba wanashirikiana kwa sababu attention, kitendo cha kusema kwamba bwana, mimi ni bora mtu fulani ndo akuwe iko pale mlangoni juu ndo najisikia niko na security, donc namwamini yule mwenye kuwa pale mlangoni, ina maana anaamini M23. Sasa kuiamini M23 ina maana ni kumwamini Hippolyte Kanambe. Donc mu mawazo ya Rwanda, na ndo hapa sasa napata picha, kumbe ile yenye balikuwa naomba seme bapate gestion ba M23 bagere kwanza est ya Congo panda wita nanga kaja kasema bya federalisme ilikuwa ni juu ndo suwe ya Kagame. Suwe ya Kagame ni kwamba est ya Congo ikuwe chini ya influence yake, gerance yake. Unaona, ikuwe chini ya gerance yake est ya Congo. Ingekuwa sema mimi ni Mungu ama nisiti nafasi ya Mungu, ama ningekuwa mimi niko na uwezo, ningefanya vipi? Ningesema okay, hiyo wita yenye mnailomba na bachia wita, tuone nini kenye mtafanya panda hiyo wita pale. Condition ziko ni hivi ni hivi ni hivi, drone zangu ziko zina circuler pale, weka ba expert ya Nations Unies pale, tuone je, biko na gérer hapa ni mwe bakongole humu ndani ama ni Rwanda. Uone gisi vitu vitakuwa vinatoka Rwanda na kuingia Rwanda kila siku, donc haiwezi wezekana. Na hata ingekuwa ni mimi pia vile vile ningegeuka tu juu, isingekuwa hivyo gisi niko nafikiria. Ndio maana vitu vya leta vinaombaga kufikiria kwa ukubwa zaidi, sio kwa santima. Unajua tukitia santima kwa vitu vya leta tunaharibisha. Tutamwona rais ni mubaya, tutaanza kucritiquer rais, tunasema oh, kwa nini tu asitupe drone nani Goma, asipige drone Bukavu tu, ashambulie tu. Sawa, hivi vyote ndugu zangu, iko wakati hivi vyote vitafika. Unaona mizira yenye tuko nayo, tuko tunaenda taratibu, tunaenda kwa mipangilio ya kidiplomasia. Si tuko serikali, hatuna wasiwasi, hatuna shaka, tuko nyumbani kwetu. Yule mvamizi yeye ndio iko na jaribu kujitutumua, we papa, franga za rebellion zinaishaga. Unaona mrebellion kisi mnakuaga juu atajikuta kwamba hawana avenir. Kabila ashatumia dépense nyingi, aliweka plus ya 2 milliards mwi projet, 2 3 milliards mwi projet ya balkanisation ya kurenforcer M23. Sasa nini kiko kinawapiga chenga ni kwamba wanajeshi wao hawako wanalipwa, wanajeshi wao hawako wanahudumiwa vizuri. Sasa wale wataendelea kuchoka. Ona hii mwaka moja tu hapo, lakini washachoka kibao. Unafikiri watakaa miaka 5 ya rebellion? Na kama RCD iliweza résister 5 ni juu kulikuwa kwa complicité ya na ba Amerika walikuwa ngambo ya ba RCD na ba Français na donc tuseme Union Européenne yote ilikuwa nyuma yao, na ndio maana wakakula hivyo kwa pamoja, juu walikuwa nakula kwa pamoja, kuanzia president mwenyewe Hippolyte Kanambe alikuwa iko nao, wengine wote nao. Nani alikuwa? George Bush, Bush ama Clinton? Bush nafikiri, yeah. Ya Clinton ndo alitoka kisha akaja Bush, eh? Yes, walikuwa wako wanakula nao, unaona, ndio maana wakachukua miaka 5 RCD iko sasa. Kwa hivi hawakuli. Marekani ndiyo anataka yeye hale yeye na Kongo tugawane 50-50. Sasa hawezi kubali supu yake agawanye na mbwa wengine, lazima ale yeye mwenyewe. Ndo shida yenye iko hapa sasa ni kwamba M23 hawata resiste. Ukiangalia mateka wenye wako wanatoka ku M23, Ni njala, wako njala. Kwanza wanaishi huku wanateswa kisaikolojia. Hamwezi kaa hivi watu wawili watatu mko mnazungumza, wanajua tu kwamba mko mna complote mkimbie, wanajua kwamba mnataka kufanya mambo maovu, kwa hiyo wanawapoteza. Sasa watu wanaishi kwa kuogopa, wakipata ukazo sema twende mpatrouille fulani, wanatiririka, wanasepa. Sasa niambie, rebellion kama hiyo itakwenda wapi? Haina pa kwenda. Na rebellion inaishaga tu, inaanzaga hivi inaisha, na zile ambition zao za kwenda Kinshasa zishaisha. Sasa hivi kila mtu sasa iko naangalia iko na ngapi mkonte yake, ajue kwenye atenda kukufia yeye na maisha yake. Ndio dossier yenye inabakia hapa, niko na ngapi, nione koma nitajitafuta niponyoke, ni Bertrand Bisimwa, ni Corneille Nangaa, ni wengine, ile ndio iko inabakia. Leo hii Willy Ngoma kwenye iko yeye kule anajitulia zake, hana kiwasiwasi, asha sahau ya chama chetu kinangu, asha sahau kabisa. Unaona, wanabakia sasa hapa kwa tahata ni kina Ngoma, wakina Bisimwa, wakina Nangaa, wakina Lawrence Kanyuka, wakina nani na wengine wengine ambao wanaojua. Kwa hiyo rebellion haita nafasi. Sasa kuna ujumbe ambao nimepata kutoka Bukavu. Bukavu kuna kitendo kimefanyika mukomine ya Bagira mwaveni Fariala. Hichi ni kitendo cha kulahani ndugu zangu, sio kitendo cha kufumbia macho. Nimepigiwa simu jana usiku na kijana wetu mmoja Bukavu, anasema kuna kabinti kamoja ka miaka 12 kanaitwa Naomi. Kalikuwa anatoka kwao, kanatumwa na mama yake aende kuchukua kitu fulani. Wakati mtoto anaenda akakutana na polisi wa Kahoko, wakamsimamisha. Mtoto akamwambia niko na haraka, mama ananituma, mwache kunipotezea muda. Aseme yeye. Sasa mtoto anaenda anaanza rudia, wakaja wanamfuata kimya kimya mpaka wakaona kwenye anaingilia. Donc baadaye sasa wakaja wanaume miamba na kuingia mule mnyumba usiku, kamata kale katoto ka miaka 12 na ukafanyia vitendo vya ubakaji. Sasa hivi katoto kiko hospitali, kalivuja damu, kamepasuka pasuka, kanaitwa Kanaumi. Ni katoto kadogo miaka 12, Naomi Bagira Mwaveni Fariala. Wenye biko Bagira Bukavu, hii Roma wanaijua. Hawakuridhika, wakakamata kamata vijana pale pembeni pembeni pale, kuwatabasi, kuwanyang'anya matelefone na pesa ambazo walikuwa wako nazo. Hawa ndo wakahoko sasa, unaona. Kisha ukiwa unaambie kwamba mtu mshenzi kama huyo anafanya vitendo vya kishenzi kama hivi, niishi naye fasi moja, aniongoze mimi, hawezi. Ona hata capacité intellectuelle ya Bahati Musanga iko trop bas. Ona capacité ya Willy Manzi iko chini sana. Ona Buswi Bwangwi chini sana. Ukiangalia plupart ya balidere ya M23 biko chini sana, raisonnement, comportement, plupart ya yebo ni bamwizi ba frustré. Yani yeyote mwenye anajua kwamba alikuwa frustré mu gouvernement, alishindwa kuvumilia, alikosa poste mu gouvernement, alishindwa mu election, alifanya hivi, ndo wote wanaenda mu M23. Ona wakina Stanislas Ruguduka Baleke wa hapa Luvungi, frustration inamsumbua kichwa mpaka anachanganyikiwa, asha postile na kupostile Uvira, hawamtaki, hawamchagui, anaenda mu M23 na wengine na wengine na wengine. Sasa watu kama hao unategemea watatusaidia nini mu republic?
Kenye wako tunasubiria tu ni kwamba un jour kutakuwa mixage na brassage, baprofite kuingia mu mainstitution kupitia damu. Sasa badéputés nationaux et provinciaux, processus ya kutengeneza sheria, kila mwenye anajua kwamba alikamata silaha kuingia mu rébellion juu ya kupiganisha république, ule hana accès mu poste yoyote ile ya gouvernement, hafai kabisa kuingia mu politique, donc hana hata nafasi ya kuingia mu politique ya nchi. Jamani, il faut tuassumer ili tuweze kuimarisha IPI. Najua tuko na baseigneur de guerre, badéputés biko ndani, tuko na badéputés nationaux, provinciaux benye balikuwa ni baseigneur de guerre. Sasa watu wana confondre, wanafikiria que hii itamurattraper Jean Pierre Bemba. No, Jean Pierre Bemba akukamataga silaha juu ya kupiganisha régime ya Mobutu? Hapana. Jean Pierre Bemba alikamataka silaha juu ya kupiganisha baenvahisseur Laurent Desire Kabila na AFDL yake na Barwande. Sawa, alikujaga ndo Jean Pierre Bemba naye akasimama na kupigana nao, lakini Jean Pierre Bemba akamata bunduki aseme kupigana na gouvernement ya Kongo? Hapana. Kwa hiyo lazima tofautishe, tutaangalia ni nani mwenye alipiganaga na ba envahisseur sawa alikuja ni sawasawa na leo hii hapa mzee William Amuri Yakutumba. Eske utasema iko napigana na gouvernement? Apigana na gouvernement, badala yake anapigana ng'ambo ya gouvernement. Na sasa sheria itatengenezwa, yeyote mwenye alikamata silaha kupigana contre population hana access mu chama chochote cha kisiasa, hafai kuchaguliwa kuwa même nyumba kumi, hafai hata kutumikia taifa. Ndo siku nchi hii itakwenda kunyoroka. Lakini kama watategemea kufanyiwa brassage, mixage avec ma violence yenye wako na viole mtoto wa miaka 12, inasikitisha na itaturudisha nyuma sana, na haya maumivu hayatakwisha daima milele. Ndugu zangu, tuishie hapo. Mengine tukutane naye majira ya saa 9. Saa 9 bwana, tutagusia mambo ambayo Purusi aliyazungumza kuhusiana na minerais ziko, kumbe Sud Kivu ni riche sana hivi. Kumbe Sud Kivu kuna maminerais kushinda hata province yote ya Grand Katanga. Haya bwana, tukutane majira saa 9.